Vijana wamehimizwa kutafuta raha na utajiri kwa njia zinazofaa pasi na kujiingiza katika uhalifu na maovu kama vile kutumia dawa za kulevya. Frida.
Na akizungumza katika misa ya kila mwaka kwa vijana, askofu mkuu wa Dayosisi Kuu ya Kanisa Katoliki ya Nairobi, Philip Anyolo, alisema kuna haja ya vijana kujitenga na mambo ambayo yanawaletea majuto maishani.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa matabaka sampuli sampuli, akiwemo mwenyekiti wa kampuni ya Nation Media Group Daktari Wilfred Kiboro, aliyewapatia vijana changamoto ya kuwaelimisha wazee wao kuhusu njia za kufaa zaidi katika kizazi cha sasa.
We want also to ask God to give us people in life, in our present life, who from amongst us we can learn to live the way God wants us to live. We can learn to choose living principles of life, which are virtuous principles. Because if we don't choose good principles of life, we don't stand for anything that principles you to be a good young person and in the future an adult, you can fall for anything that comes your way.
I want to propose something that perhaps it's not us who need to understand the youth. I think the youth also need to understand us. But I would also like to talk about reverse mentorship. And reverse mentorship talks about the youth actually also mentoring the older people, people like ourselves. They need to tell us exactly what drives them. They need to tell us how they want to be treated. They need to tell us how we should relate with them. Because if we just try to talk to them down and tell them, hey, you guys, you are doing this and the other one, I don't think it's going to work out.
Haya, wazee wamenena, vijana natumai kwamba tumesikia.